Usimvue nguo mke wako. Wewe ni mwanaume ambaye thamani kubwa ya mwanaume ni kuwa msiri wa kile kinachoendelea kwenye mahusiano. Ni sawa mke wako siku hizi amebadilika. Ni sawa mke wako siku hizi hakuheshimu ndani ya mahusiano. Ni sawa mke wako hakutimizii haja yako ya tendo la ndoa. Ni sawa mke wako siku hizi hakupikii chakula, hakufulii nguo, wala hafanyi jambo lolote la usafi ndani ya familia. Lakini inapofikia hatua yanayoendelea ndani ya familia, ukaenda ukayavua, ukayaweka wazi nje ya mahusiano, aidha ni marafiki zako, ni wazazi wako, ni ndugu zako, unachokifanya pale unamvua nguo mke wako. Na hii ni tabia mbaya sana kwenye mahusiano, kwa sababu kwanza inatengeneza migogoro ya hapa na pale, lakini cha pili inaleta udhaifu na kumfanya mke wako aonekane ni wa ajabu, basi na wewe uliyemuona pia ni wa ajabu. Lakini tatu, watakuona ni kama mtu ambaye hautumii akili vizuri, kwa sababu unapoweka wazi kile kitu ambacho ungeweza ukiweka kufanya kuwa siri, ina maana watakuona wewe ni dhaifu ambaye huwezi ukaficha siri. Hata siku nyingine wao hawatakuambia kitu cha siri au sensitive, kwa sababu watakuona wewe ni kama mbea. Sasa ukiwa ni mwanaume alafu ni mbea, ukiwa ni mwanaume alafu unasema sema ovyo, ukiwa ni mwanaume ambaye huwezi ukaficha siri na kuweza kumfesi yule mhusika moja kwa moja na kumwambia udhaifu wake au kumsaidia aweze kuondokana na ule udhaifu, basi unakuwa sifa kama ya mwanaume unakuwa bado haujaitimiza. Sifa za mwanaume ni yule ambaye anakuwa ni mvumilivu, anakuwa ni msiri, anakuwa ni mshauri, anakuwa anatia moyo, anakuwa ni mvumilivu kwa hali fulani inayoendelea. Kumbuka kuna madhaifu ya mpenzi wako ambayo hutuweza kuyabadilisha hata ufanyeje. Yale ni lazima uyakubali na uendane nayo na uwe mtulivu kwenye mahusiano. Lakini pia kuna madhaifu mengine ambayo unaweza umshauri na abadilike. Labda ni swala la usafi, unaweza umbadilishe kwa kumshauri. Lakini kama ni swala la maumbile, hivi ana ulemavu, ukiutangaza kule hakuna chochote utakachosaidiwa zaidi ya kuchekwa na kutengeneza sura mbaya ya mke wako akiwa anapita mtaani. Kwa hiyo jifunze kuheshimu udhaifu wa mke wako. Jifunze kushauri, jifunze kuwa msiri, jifunze kumfesi yule mhusika kuliko kutangaza yale madhaifu yake nje. Kwa sababu hiyo unamvua nguo mke wako, unajichafua wewe na unajitangaza kwamba wewe ni mwanaume lakini pia ni mbea. Na hii ni tabia mbaya sana kuwahi kutokea hapa duniani. Ningeomba uwe ni mwanaume ambaye unajali, unathamini, ni msiri na unatunza hadhi na heshima ya mke wako. Haijalishi mapungufu mangapi atakuwa nayo, una uwezo wa kumbadilisha, una uwezo wa kumshauri na pia una uwezo wa kumvumilia. Asante sana kwa kuangalia Love Life. We love, we shine. Thank you for watching.